Nguo atakazovaa unashangaa zinaburuza mpaka chini, yaani hazina hata shepu. Yaani akikaa akisimama unashangaa hii ni nguo ya aina gani? Ilikuwa hamna haja ya kusema pima fundi, pima, pima vizuri hapa ibane. Yeye anasema yoyote ndio ilikuwa kolija, anajitumbukiza tu ndani, badala ya yeye kuivaa nguo, nguo inakuwa imemvaa yeye. Wanaume anavaa koti, akisimama hivi limezidi kama inchi 6. Mlokole. Mpaka ilikuwa mtu akiokoka unamwambia umeokoka dada, pole. Pole sana, Mungu akusaidie. Umeokoka. Pole. Jamani, kuokoka sio uzezeta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka sio kuacha kusoma. Kuokoka sio kujifungilia. Kwa taarifa yako, mpaka wanaovaa mpaka kininja naonekana macho tu, utaona mpaka ndani ya yale manguo yao pia wamebeba madawa ya kulevya, wana haramu ndani yake. Wokovu ni katika moyo, mtu aseme amina ya uhakika. Eti umeokoka ukicheka mbele ya watu, maharage ya jana yanaonekana uliokula jana usiku. Unadhalilisha fani, unadhalilisha taaluma, unadhalilisha. Ni sawa sawa. Utaona wachungaji wengine huko nilikuwa nawaambia Dodoma, amekula kola ya kiaskofu, maana kuna kola zile nyekundu za kiaskofu, amevaa kola ya kiaskofu alafu anakula mua barabarani, anaenda nakula mua barabarani, anadhalilisha taaluma. Wewe umeokoka, uko vizuri kabisa, Yesu yuko ndani yako. Wanaume, alafu umevaa socks zimetoboka. Ukifika kwenye nyumba ya watu unawaza sasa, vua viatu, unaanza kufikiria hapa ni shughuli ipi? Maana vidole vyote kusema kweli viko nje. Inaonekana kuwa ni soksi hapa kuja huku juu, lakini vua viatu tukuone. Na mwingine kwa kweli sitavua, nikivua hapa jamani harufu yake mtatoroka. Unadhalilisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu sio kuvaa, ikitoboka soksi tupilia mbali. Ziko mpaka za 500. Kuokoka haina maana usijipulizie perfume. Wewe ni mtu wa namna gani? Kuokoka haina maana nimevaa kola kama nilivyo na kola zangu, alafu nikagombania daradara. Kuna nguo ukivaa inabidi uwe mstaarabu, hata kama akikupiga kikumbo sasa mbarikiwe na Bwana. Hata kama ukipigwa kikumbo unasema wewe kijana una akili, na huku umevaa kola ya kichungaji na umeshika na Biblia kilo 3. Unadhalilisha taaluma. Kuokoka ni kuchana nywele vizuri. Kuokoka ni kushave zikaa karabagara kama mchele wa kule Mahenge. Nenda saluni waambie ninyoe vizuri, nipende. Kuna kunyoa kunakopendeza. Kuokoka haina maana kuna mnyoo mwingine ukinyoa tu umetangaza. Leo si unaona hata wamama kuna staili ya kusuka nywele. Unasema nikusuka nywele gani? COVID-19. Yaani kuna nywele zinaitwa COVID-19. Kuna mwingine anashika hata simu kwenye daladala imepigwa, yule aliyeokoka na ana ustaarabu. Na jana nilifurahi sana kwa binti yako Grace. Wakati nimepiga simu, hello, ni mimi mchungaji wa baba, Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuja kanisani kesho. Akasema sasa baba, ngoja nikifika nyumbani nitakupigia simu tuongee vizuri. Nikasema mstaarabu ameelewa. Kuna mtu mwingine, halo, halo, nimeenda kumsuta, nimeenda kumsuta. Mimi sichezewi ndani ya daladala. Jamani, yule mtu anaongea kawaida tu, halo, habari za leo? Nzuri. Hivi ninavyosema hivi niko Mbagala. Na saa hiyo yuko wapi? Yuko Temeke. Muongo. Yaani unaongea na simu, unaongea unapayuka, unaongea unaeleza. Funguo, funguo, inua kile kitofali kile, hapo ndio nimeweka funguo. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Unadhalilisha wokovu. Wokovu ni ustaarabu. Vijana acha kuvaa, unavaa saa nyingine nguo umevaa, yani ile singlendi ndefu inaipita shati. Wewe mnauliza hata size. Singlet ndefu imepita shati. Shati imeishia huko juu, tena hujachomekea. Singlet imepitiliza, imepita magoti. Aya.
Kwa mama muwe na jicho la kujifunza. Nimeenda kwa fulani kule. Maana wengine wanasema mimi silagi cabbage. Utakula ila mapishi. Mimi maharage. Wewe mapishi. Uwe na jicho la kujifunza. Ukienda mahali unaangalia tu. Wanaungaje, wanafanyaje? Nilikuja kugundua kuna wengine hata wadada hata mama hawajui kupika hata chai. Inawekwa mezani chai mbichi. Chai tu, yeye tu maji yakichemka, mbichi. Ugali mbichi. Kwa sababu nini? Kwa sababu anafikiri kuchemka, ile maji yakichemka hivi ndio chai imeiva. Huja kuta wapishi wa chai. Mwingine anasema mimi nakunywa kikombe kimoja tu, siwezi kuongeza. Huja kuta chai. Kuna watu wanaipika chai mpaka unasema kwamba niongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapika ubwabwa mpaka unasema niongeze. Sasa mtu aliyeokoka lazima awe na jicho la kujifunza. Usichukue vile vile nilifundishwa na mama yangu hivi hivi, mama yako labda naye alikuwa hajui. Sasa uwe na jicho la kujifunza. Wanapikaje ndizi, wanapikaje uji, wanapikaje chai, ubwabwa unapikaje? Huu mchele unaweza kupikwa mara nyingi. Kuna ubwabwa wa kukaanga, kuna mwingine sijui wa nazi, kuna mwingine sijui wa maji, kuna ubwabwa namna gani. Unakula ubwabwa huo, lakini ndio maana ukienda kwenye mahoteli makubwa ni ubwabwa, nakwambia wali, lakini wali aina 7. Sasa ndio utakwenda kwenye wali gani unalotaka. Kuna biriani, kuna kapilau, na hata pilau nayo mwingine amejaza kuni mle ndani. Ni kuni kuni, kila ukila miti, kila ukila miti. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni ustaarabu. Na ustaarabu huu ni Yesu ndiye ametuletea, ya kwamba tutoke kwenye zama za ujinga tuingie kwenye wana wa ufalme wa Mungu. Ametuhamisha kutoka ulimwengu wa giza na kutuingiza katika ulimwengu wa mwana wa pendo lake. Leo kuna watu ana fursa hata ya kusoma na hataki kusoma. Usione watu wanakaa wananing'inia pa kwenye viti vikubwa leo, kwenye maofisi makubwa, ukadhani alizaliwa hivyo hivyo. Nenda usikilize, angalia profile yao. Mwingine alikuwa hana kitu kabisa, hajui hata chochote, lakini alifeli mara ya kwanza, akakata tamaa, akafeli mara ya pili, mara ya tatu akatoboa. Na alipopenya ameenda kabisa, leo amekuwa somebody katika ofisi fulani kubwa. Mtu aseme amina ya uhakika. Kataa kukata tamaa. Nimeshindwa shule. Leo kuna fursa nyingi. Unaweza kwenda QT, unaweza kwenda VETA, unaweza kujifunza ufundi. Usikae tu ndee. Kama ni wadada amekaa tu ndee, wewe nini? Nikiolewa, haki ya Mungu nitakuwa nimeyashinda maisha. Utasubiri sana. Maana hata waoaji pia nao wanaangalia mtu ambaye ni fursa, nikienda kwake tutasaidiana. Wewe umekaa unasema tu nikiolewa mimi. Na kushauri watafute watatu walioolewa wa aina yako. Watafute wae. Lakini tumia fursa. Mara kadhaa nasema unaonaje dada wewe? Una kwako na vitu vyako, na kama Mungu amekubariki hata umenunua kauwanja kidogo kidogo tu, umejenga kanyumba kako, uko vizuri. Alafu na kaviti, kagari kadogo. Unaenda kazi unarudi. Mkaka ajipange. Mkaka ajipange. Sio anakuja ati habari. Anataka kuwa nini mna Mario? Na kaka huyo anataka kuwa Mario. Mnaitaka Mario? Mario. Anataka alelewe. Ndio maana kaka hapa akiniambia nataka kuoa, nitakuja nyumbani kwako niangalie una nini. Mwingine ana stuli mbili na zote mguu mmoja hakuna, ulishavunjika. Analalia kitanda ambacho akigeuka pake cheku cheku cheku, yani kitanda ambacho hakieleweki. Au anataka uchukue mtoto wa watu, unamsukumia na andiko, unasema kama unaona usichague chague wanaume, hata mimi nitakuja kubarikiwa. Na wakati hujaonyesha hata dalili ya kwamba kuna mahali unakoelekea. Unataka kuzengea kitanda cha mtoto wa kike, mtoto wa watu. Shindwa katika jina la Yesu Kristo.